Mheshimiwa Amour Hamis Mbarouk, mbunge wa Tumbe, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Amour Hamis Mbarouk, mbunge wa Tumbe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mizigo yote ya wasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar kupitia bandari ya Dar es Salaam inakaguliwa kwa mdaki, kwa maana skana. Katika kuimarisha usalama wa bandari, wasafiri pamoja na mizigo inayosafirishwa kwenda Zanzibar, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA iko kwenye hatua za manunuzi ya mdaki skana mwingine mpya kwa ajili ya eneo la meli zinazofanya safari kati ya Dar es Salaam na Zanzibar ili kupunguza muda unaotumika kukagua mizigo na hivyo kufanya eneo hilo kuwa na midaki miwili. Mdaki mpya unanunuliwa na unatarajiwa kuwasili nchini mwishoni mwa mwezi Aprili 2023. Mheshimiwa Spika, matumizi ya mbwa katika bandari ya Dar es Salaam hufanyika kwa ukaguzi maalum wa mizigo baada ya mizigo hiyo kukaguliwa kwa kutumia mdaki na kuonekana si salama kuruhusiwa kupita. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Amour Hamis Mbarouk, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ila navyodhani jibu hili ni kwa ajili ya sehemu ya bandari ambayo wanatumia speedboats, yaani yale maboti kama Kilimanjaro na mengineyo. Lakini hapa ninavyozungumzia mie, swali langu lilikuwa linahusiana na meli kubwa ambazo ni kama vile Sea Link, ambako huko huo mdaki au skana hapana. Sasa Mheshimiwa Spika, kama waziri anakubaliana na mie wazo hilo kwamba huko nakozungumzia mie hakuna skana, basi niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jibu hili linaonyesha kwamba kuna sehemu imesahauliwa ya bandari, ingawaje bandari ni yao lakini imesahauliwa. Sasa kama vile kuna eneo ndio inaonekana tu wanapita abiria, kuna eneo jingine haonekani kwamba hiyo mizigo inapita. Sasa swali langu ni kwamba ni lini sasa huu mdaki utawekwa ili kuondosha wa abiria kuondosha usumbufu kwa abiria? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa mbwa, Mheshimiwa Spika, ni mnyama mkali sana, lakini pia wakati mwingine huweza kuathiriwa na kichaa cha mbwa, na huyu mbwa anatumiwa mahali ambako kuna abiria wengi. Sasa je, Mheshimiwa Spika, serikali ina uhakika gani, inatuhakikishiaje kwamba mbwa huyu hatakuwa attacked, yani hataathiriwa na kichaa hichi cha mbwa na kuwadhuru hao wananchi ambao waliopo hapa? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Amour, kidogo hilo swali lako la pili nilikuwa najaribu kutafakari ni wizara gani inatakiwa kukujibu, kwa sababu hawezi kuwekwa mbwa pale ambaye ana kichaa cha mbwa. Kwa kawaida sehemu zote tu zenye kukaguliwa usalama ni kawaida kutumia njia mbalimbali. Kwa njia ya kutumia mbwa mwenye utaalamu aliyefundishwa ni ya kawaida. Sasa ulipoelezea kuhusu mbwa mwenye kichaa, yani hiyo sasa ndio kidogo umenichanganya, nashindwa yani kujua waziri nimpe kazi ya kujibu swali lako la pili la nyongeza kwa namna gani. Ni hisia kwamba anaweza kuwa na kichaa ama imeshatokea kuna abiria ameumwa na huyo mbwa?
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mimi nilikuwa naulizia iwapo serikali inaweza kuthibitisha au inaweza kutuhakikishia kwamba huyo mbwa kwa namna walivyomtrain hataweza kupata hicho kichaa cha mbwa. Asante.
Mheshimiwa Mbarouk, mimi nitakupa fursa, utaonana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ili akuelekeze vizuri wale mbwa wanafundishwaje na yule mbwa anafanyaje kazi ya usalama pale alipo. Kwa hiyo nitampa fursa Mheshimiwa Naibu Waziri ajibu hiyo sehemu ya kwanza, lile eneo ambalo halina nini mdaki. Mdaki, asante.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali moja la Mheshimiwa Amour Hamis Mbarouk la nyongeza kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Spika, ni kweli eneo hili ambapo kuna meli kubwa za mizigo zinazotoka huku bara kwenda Zanzibar na kwenda Komoro, hususan eneo la Azam Sea Link na Lighter Quay, linahitaji kufungwa mzani mkubwa kwa ajili ya ukaguzi wa mizigo inayokwenda na inayoingia pia Dar es Salaam. Na serikali ilikwisha tangaza tenda tangu mwaka jana mwezi wa 10, na bahati mbaya hakuna aliyeweza kukidhi vigezo vya tenda hiyo kwa maana ya skana ama mdaki ambao tunahitaji kama serikali, maana tunahitaji skana iwe kubwa. Na kwa maana hiyo sasa tutatangaza tenda upya tarehe 3 ya mwezi wa pili ili tuweze kufunga midaki miwili katika eneo hili la Azam Sea Link na Lighter Quay kwa ajili ya meli kubwa za mizigo zinazokwenda Zanzibar pamoja na visiwa vya Komoro. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.